Bwana asifiwe. Mimi naitwa Roda Kasanga, naishi hapa Marekani. Ningependa kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa mambo makubwa aliyonitendea kupitia madhabahu ya Vuka Jordan. Hakika nimekuwa nikihangaika sana katika nchi hii na miezi miwili bila kazi. Sasa mtumishi wa Mungu alipotangaza kwamba tutoe mchango kulipia gharama ya hiyo ardhi ambayo imenunuliwa, nikasema Mungu nifanye nini sasa, sina kazi. Kitu kingine kaniambia rohoni, toa tu. Nikaenda nikatoa. Nakumbuka mtumishi wa Mungu alisema kwamba wengine mtaanza kupokea baraka hata kabla ya Jumapili. Hakika Mungu ni mwaminifu kabisa, wapendwa. Nilipotoa tu siku hiyo mchango, siku ya Alhamisi, Ijumaa siku inayofuatia, bosi ambaye nilikuwa nafanya kazi, nitoka huko kazini, akanitumia message kwamba nimekutumia cheki, umekuwa mtu mzuri sana kwangu na bado cheki zingine mbili nitakutumia. Hakika nilimshangaa Mungu kwa sababu mimi nisistahili kupata hizo pesa, maana sifanyi kazi. Lakini Mungu amekuwa mwaminifu akanipatia hizo pesa. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya madhabahu. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, namtukuza Yesu Kristo anayekutumia kwa njia pekee. Wapendwa, tulazima tujifunze kutii neno la Mungu. Kama vile mtumishi wa Mungu anasema kwamba ndio tunaomba sana, tunafunga sana, lakini inapofikia mambo ya pesa watu huwa wanasita. Tujifunze kutii kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu, tutaona maajabu. Asante sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana, aendelee kukutumia kwa ajili ya utukufu wake. Amen.